Tulianza zoezi letu la upimaji wa katika ngazi ya jamii wa afya kwa vipimo vya bure ambavyo tunavifanya. Sasa mpaka jana zoezi letu lilianza vizuri na tulifanikiwa kupata idadi ya watu 280 mpaka tunapofunga zoezi letu ile jioni. Lakini mpaka leo sasa hivi tunavyozungumza tumeshawasajili watu 350 pamoja na wale wa jana, maana yake jumla ni kama 350 mpaka sasa hivi, lakini tunategemea mpaka tufunge zoezi letu saa 10 jioni wanaweza wakafika mpaka watu 480 mpaka 500 hivi wanaweza wakafika, kwa sababu naona mwitikio ni mkubwa sana wa jamii katika hili swala la upimaji wa afya. Mpaka sasa hivi matatizo makubwa yanayoonekana kwa watu wengi kwanza ni shinikizo la damu au pressure, wengi wamezoea kusema, au BP mtaani wanazoea kuita hivyo. Watu wengi sana wanakuja wakiwa na matatizo ya BP. Lakini pia tatizo lingine ambalo limeonekana kwa ukubwa wake kidogo ni swala la figo. Watu wengi wana shida za figo. Asilimia kubwa ya watu waliokuja waliopima vipimo vya figo vimeonekana zile takasumu zinazotolewa na figo zimeanza kupanda, maana yake figo zinaelemewa kwenye ufanyaji kazi. Lakini pia matatizo ya uzazi kwa wanawake wengi sana wamekuja wakiwa na shida za uzazi, na wengine pia saratani ya shingo ya kizazi ambayo imeonekana pia watu wengi wengi sana wameonekana wana dalili za awali au mabadiliko ambayo yanaonyesha wana uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya shingo ya kizazi. Changamoto za uzazi zina upana wake na zina visababishi vingi, hakuna kisababishi ambacho ni kimoja tu. Kuna wengine wanaweza kuwa na shida ambazo ni za kwamba hajawahi kupata mtoto kabisa, kuna uwezekano akawa na matatizo ambayo ni ya kuzaliwa nayo. Kuna mwingine matatizo ambayo yametokea kutokana na changamoto mbalimbali. Mfano wengi ambao wanaonekana ni changamoto za magonjwa. Watu wanapata magonjwa ya via vya uzazi ambayo yanakuwa hajatibiwa kwa muda mrefu, ambayo yanapelekea waanze kupata changamoto za uzazi. Lakini pia kuna baadhi wanakuwa na uvimbe kwenye kizazi unapelekea changamoto. Lakini pia kuna wengine ambao ni matatizo ya homoni ambayo yanapelekea wasiweze kupata ujauzito. Kwa hiyo tuna wataalamu, tuna madaktari bingwa hapa ambao moja kwa moja mtu tukishamwona na hiyo tatizo tunampeleka kwa daktari bingwa na anafanyiwa vipimo stahiki na anaanzishiwa matibabu, ufuatiliaji mpaka pale mtu anapokuja kufanikiwa kupata mtoto. Tatizo la figo halina kisababishi kimoja pia, na lenyewe pia lina visababishi vingi. Asilimia kubwa ya watu wenye matatizo ya figo ndio wale ambao tunawabaini pia wanakuwa na matatizo ya sukari, wanakuwa na matatizo ya pressure, ambayo yote hayo yanapelekea changamoto ya figo. Sasa visababishi ambavyo vinapelekea hii, kama nilivyosema, ni matatizo ya pressure, ya sukari. Huwa tunaanza kwanza kutibu kile kisababishi kikubwa ambacho ni kama ni tatizo la pressure au la sukari. Ukishalitibu lile, basi tunategemea figo zitaanza kufanya kazi kwa kiwango ambacho ni cha kawaida. Wito wetu ni kwamba watu wajitahidi kupima afya zao mara kwa mara. Kama hawa ambao wamefika, wengi wao walifika wakiwa wakiamini hawana changamoto zozote, lakini baada ya kufanya uchunguzi wameonekana wana haya matatizo. Kwa wale wanawake wenye changamoto za ambao tunawagundua wana saratani za shingo ya kizazi, tunapenda kuambia kwamba wajitahidi kufanya uchunguzi mapema. Kwa mwanamke yote ambaye ana umri wa kuanzia miaka 30, basi ajitahidi awe anakuja hospitalini anafanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu huwa ni bure. Lakini pia kwa yule ambaye ana umri wa miaka 25 lakini na changamoto za kiafya za muda mrefu, kwa mfano mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu wenye saratani mbalimbali wanashauriwa wenyewe waanze kufanya uchunguzi mapema zaidi, kuanzia miaka 25 aanze kufanyiwa uchunguzi ili kuweza kubaini kama ana mabadiliko yoyote ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia ukitoa hivyo, pamoja na zile huduma zingine ambazo zinaendelea hapa hospitalini, gharama yake huwa ipo chini sana kwa vile ambavyo huwa vinalipiwa. Gharama yake ni chini sana na watu wengi wanaweza wakaimudu. Kwa tunawakaribisha sana hapa Ikelu. Changamoto kubwa sio fedha kwa watu wengi ambao tunawaona. Changamoto kubwa ni elimu ya kujua kwamba inabidi afanye nini.
Kwa sababu gharama za vipimo sio kwamba ni kubwa, gharama ni ndogo, lakini uelewa wa kujua kwamba nina tatizo au ninahitaji kufanya uchunguzi ndio upo chini. Ndio kinafanya watu wengi baada ya kupitisha gari, kutangaza, kuwapa elimu kwa kutumia njia mbalimbali za mitandao ya kijamii, basi watu ndio wanaanza kupata ule mwamko wa kuja na kupima. Mafanikio kubwa ni kwamba huduma zilizo bora na ukarimu kwa wagonjwa pamoja na kuwajali watu wanaofika hapa, kwa sababu mtu akifika ili apate huduma bora ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya watoa huduma, wagonjwa, lakini pia lugha za ukarimu, lakini pia gharama ambazo zinamudu wagonjwa wanaweza kuzimudu, sehemu ya urahisi zaidi ambayo wagonjwa wanaweza wakafika, na pamoja na huduma zenyewe ambazo ni nyingi sana, kuanzia madaktari bingwa, madaktari wa wazazi, madaktari wa mifupa, pamoja na huduma nyingine ambazo zinaendelea, macho, meno. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Tuishauri jamii yetu iweze kubadilisha mtindo wa maisha, ulaji, kuanzia kwenye ulaji, tabia za ufanyaji mazoezi, lakini pia kufanya tabia za kufanya vipimo mara kwa mara ili kuweza kujua. Nilishauri jana kwamba kwa mtu ambaye yupo kawaida, basi at least kila baada ya miezi 3 aweze kufika hospitalini na kuweza kufanyiwa vile vipimo ambavyo vinaweza vikamuonyesha kama ana dalili za mabadiliko ya mwanzo au ana changamoto yoyote ambayo inahitaji kutatuliwa mapema zaidi.
Naitwa Catherine Steven, ni afisa maendeleo wa kata. Leo tuna zoezi la upimaji wa afya kwa ujumla kwa wananchi wetu wa kata Utengule, sasa kijiji cha Ikelu. Lakini pia tuna zoezi ambalo ni muhimu sana kwa wananchi, hususan kimaendeleo, kiuchumi. Tunavyojua bila afya maendeleo hakuna. Ukilala kitandani huwezi kupata maendeleo yoyote. Lakini umuhimu wa leo katika upimaji wa leo ni kumwezesha mwananchi au mtu binafsi kujua afya yake kwa sasa. Ukiangalia mtu usipopima afya yako kwa wakati, madhara ni mengi. Moja, unaweza ukapuuzia kupima kabla hujaumwa, lakini ukishaumwa madhara yanakuwa ni makubwa. Moja, gharama zinaongezeka. Lakini mtu ukipima kabla mambo hayajawa makubwa, inakuwa rahisi sana kuzuia mambo magumu zaidi huko mbele. Lakini mtu ukipima mapema, ukajua afya yako mapema, gharama zinapungua, muda wako utapata muda mwingi wa kupona kwa haraka, lakini muda mwingi wa kufanya mambo yako, kuendeleza kipato cha maisha yako binafsi. Uchumi unategemea afya, uchumi unategemea mtu aliye imara kimwili, kiakili na kwa ujumla maisha ya kawaida. Lakini pia tukiangazia maendeleo ya mtu binafsi, nchi inahitaji watu wenye walio imara. Nchi inahitaji watu ambao wana nguvu. Na sisi tunashukuru hospitali ya Ikelu imeleta wataalamu ambao wanaweza kutusaidia wananchi kujua afya yao mapema kabla mambo hayajawa magumu. Pia itazuia kupunguza gharama zaidi ambazo mtu angeweza kutumia gharama kubwa zaidi kujitibia kuliko kujua afya yake mapema.